Kuzaa na mzee?
Hapana.
Mtoto mmoja ambaye yeye alizungumza ya kwamba alilea ujauzito wa kwako, akalea na mtoto akiwa mdogo, lakini baadaye ukamwambia kwamba yeye sio baba yake na baba yake mwingine. Hii ipo vipi?
Sina mtoto naye. Yule mtoto sio wake. Sawa, alikuwa anamlea lakini sio mtoto wake. Mtoto kashachukuliwa na baba yake. Kwa hiyo siwezi nikaendelea kumpa kitu mtu ambacho sio chake.
Na huo ujauzito aliokuwa anaolea ulikuwa ni
Yaani ujauzito ulikuwa sio wake.
sasa, kwa nini unakuwa unaruhusu alee ujauzito ambao ulikuwa sio wa kwake?
Kwa sababu baba yake alikuwa hana uwezo wa kumlea. Afu nilikuwa naye kwenye mahusiano, pia alikuwa ananisomesha. That's why ananistandia. Yaani alikuwa ni kila kitu kwangu. Kwa hiyo lile jambo limenitokea bado nilikuwepo naye kile kipindi. Kwa hiyo ilinibidi, ilinilazimu niendelee nimdanganye nimwambie kwamba ile mimba yake lakini sio yake.
Ulimdanganya mzee
Nilimdanganya.
kwa sababu ya kuendelea kupata vinono vya kwake.
Maisha yalikuwa magumu. Ningelea ule mtoto ningeleaje kipindi kile, afu nilikuwa bado sijamaliza chuo. Ningemleaje yule mtoto?
Moja kati ya story ambayo alitupa mzee ya hadithi ambayo ilimkuta kuhusiana na wewe ni kwamba aliuza mpaka vitu vyake vya thamani ikiwepo nyumba, gari, lakini kuna vitu vingi vya thamani ameshakugharamikia ikiwepo kukusomesha wewe chuo, lakini baadaye ukaja ukamwacha, ikiwa pia isha kukutibia ukiwa uko na hali mbaya, unaumwa, unaugua, lakini baadaye.
Nyembo TV, Nyembo TV.